Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu sana nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye imejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Jumatano tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee habari zilizojitokeza katika magazeti haya hapa. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, kama ada, asubuhi na mapema mimi nakuletea magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, na leo kama kawaida tunaanza na gazeti hili hapa la michezo la Mwana Spoti. Wanakuambia kocha Simba agundua utamu, wanakuambia Mkude Morrison wadakwa patamu, Molinga sasa aga rasmi huko Jangwani, Kaseke aona maajabu Yanga Premier League. Mpenzi mtazamaji hapo wanakuambia kama unavyoona ni Manchester United pamoja na Sheffield United. Haya, VPL leo Jumatano ni Yanga pamoja na Namungo FC, Mbeya pamoja na Simba Sport Club. Leo Jumatano ni Liverpool pamoja na Palace saa 4:15 usiku. Wakichapwa tu vidume vinabeba mwali Mbeya huko. Gazeti la Mwanaspoti wanakuambia mipasho, Jose amjibu mchambuzi aliyemkosoa kwa data. Wanakuambia rekodi ya mabao ya Kane chini yangu inajieleza wazi. Unapopaswa kufanya angalia tu takwimu. Sawa. Gazeti la Majira wanakuambia mwanamke mbaroni kwa kuiba mtoto mchanga, jaji kiongozi atoa maelekezo kwa mahakama, polisi akamatwa mauaji ya mwendesha bodaboda, jitihada za Rais Magufuli zaongeza ulipaji kodi huko Tanga. Anakuambia milioni 307 za watokea Pwani watumishi huko Kagera. Polisi TAKUKURU waelekezwa kuwatia mbaroni baadhi ya kushindwa kuzirejesha kwa muda waliopewa, wengine wasimamishwa kazi kuhojiwa. Hapo anakuambia Mbowe azidi kuimarika, kesi ya Mdee ya wenzake 27 ya kwama, vijiji vyote kufikiwa umeme. Huyu ni Majaliwa. Majira wanakuambia Mbeya City yakataa kuwa ngazi ya Simba, Azam nao watamba kuwavuruga Kagera Sugar. Yanga yawapa tahadhari Namungo pamoja na Emily atoa ahadi. Gazeti la Mwananchi hili hapa wanakuambia Kikwete apita uchaguzi mkuu 2010 kura za poromoka, panda shuka ya Mrisho Gambo, dhamira yake itatimia. Anakuambia sababu za madc pamoja na MRC kukimbilia ubunge ni hizi hapo, ukurasa wa 4 unaweza ukazikuta vizuri katika hili hapa gazeti la Mwanaspoti. Pia wanakuambia Simba pamoja na Yanga Azam vitani leo. Dr. Tulia mpenzi mtazamaji aeleza upinzani ulivyompa changamoto, ukurasa wa 4 inapatikana hii hapo habari. Wanakuambia Membe akoleza moto wa uraisi, CCM yasema hajakoma. Pia yani Membe atokelezea moto wa urais, CCM yasema hajakomaa. Anakuambia Zitto viongozi 8 ACT walala rumande. Ukurasa wa 5 unaikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma anakuambia Simba Yanga Azam vitani leo. Kaseke afunguka kucheza beki. Anakuambia Singida kusaidia ligi kuu kwa hesabu za vidole. Tuende katika gazeti la Nipashe wanakuambia mjamzito apate uchungu, mahabusu afariki dunia. IGP Sirro tunasubiri kwa hamu Tundu, tunamsubiri kwa hamu Tundu Lissu asema Mbowe huenda akashtakiwa. Anakuambia aonya watakaojipanga kulinda kura Oktoba. Ukurasa wa 2 unaikuta hiyo habari. Anakuambia Membe ataja mpango kuwania urais upinzani, Zitto apata dawa ya kukwepa figisu za uchaguzi. Simba Yanga majaribuni bara. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Nipashe wanakuambia Bellingham akaribia usajiliwa huko Dortmund. Anakuambia safari ya Molinga Yanga yakamilika. Simba Sport Club Yanga majaribuni bara. Anakuambia ni katika vita nyingine ya kusaka pointi 3 muhimu kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo imeingia.
Gazeti hili hapa la Mtanzania wao wanatuambia ada shule binafsi kilio kila kona, wazazi walia wadaiwa wakati watoto wakiwa likizo ya corona. Anakwambia baadhi wamiliki wataka wasikubali kulipa waombe uhamisho. Serikali yatoa kauli yazionyesha vidole bodi za shule. Gazeti la Tanzania Daima lafutiwa usajili. Tanzania Daima hilo. Haya, wanakwambia wagombea urais Zanzibar waanza kurejesha fomu. Katika ukurasa wa nyuma Tanzania wanakwambia Kelly Rowland akutana na baba yake. Anakwambia Simba sasa ligi kuu bara leo, Simba pamoja na Azam nani kuwa mtamu. Anakwambia Minziro ataja vitu vinavyoanza anatakavyo navyo huko katika mbao. Gazeti la Jiji wanakwambia JPM miaka mitano tena 2025 Warioba afunguka safari ya JPM Ikulu. Watumishi 30 wa MSD washikiliwa TAKUKURU. Anakwambia vijiji vyote vyapatiwa umeme. Huyo ni Makasi Majaliwa. Katika hii Warioba afunguka safari ya JPM Ikulu, afichua siri ya mchakato wa urais CCM, afafanua kwa nini JPM anatosha, asema azungumzia mchakato wa urais huko Zanzibar. Meya mstaafu jiji la Arusha amshukuru JPM kutoa fedha za maendeleo. Gazeti la Tanzania Daima lafutiwa leseni, wagombea urais Zanzibar wafikia 24. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Ronaldo aweka historia mpya huko Serie A. Anakwambia Wikpe ndiyo bas tena huko Yanga, mechi za FA Cup kufutwa. Anakwambia Simba pamoja na Azam Yanga mtegoni VPL. Gazeti jingine mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV ni gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia 30 MSD mbaroni kwa ubadhirifu wa dawa, vifaa pamoja na vifaa tiba yaliyofanyika katika sekta ya afya kwa miaka mitano haijawahi kutokea kabisa, kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji. Anakuambia trilioni 1 kumaliza tatizo la umeme vijijini katika nchi nzima. TPN yaishukuru serikali kwa kutoweka lockdown. Anakuambia bandari ndiyo msingi wa ushoroba wa Sadiki. Gazeti hili hapa la Jamvi la Habari anakuambia haijawahi kutokea. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Manchester City ya wanyosha Burnley 5-0. Young Killer Wopa walinifumania na mwanamke mwingine. Wopa alinifumania na mwanamke mwingine. Anakuambia mashabiki wa Yanga wasisitiza hawamtaki Wikpe na Molinga. Hapo anakuambia nyasi viwanja vitatu kuwaka moto leo, Yanga Dar es Salaam, Simba Mbeya na Azam Kagera. Anakuambia uongozi mashabiki, anakuambia zingatieni mwongozo wa afya michezoni uwanja wa Taifa. Katika gazeti jingine hili hapa la Uhuru, wao wanatuambia watatu kurejesha fomu za urais huko CCM Zanzibar. Uhuru Media Group anakwambia gazeti hili hapa, Polepole ataja sharti muhimu uteuzi huko CCM. Baba asakwa kwa tuhuma za kumbaka mtoto wake. Zitto ajiingiza matatani. Anakwambia makucha ya TAKUKURU ya somba vigogo 30 wa MSD. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapa gazeti hili la Uhuru wanakwambia idadi ya mabao iliyofunga timu hiyo ya Msimbazi mechi za awali. Yusufu hapa kurejea kwa kishindo. Simba Yanga mechi za hesabu pamoja na kisasi hii hapa leo. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapa ndio nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatano tarehe 24 mwezi huu hapa wa 6 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi nakushukuru sana. Basi tukutane kesho kama kawaida asubuhi.